Maafisa kliniki kote nchini wameanza mgomo wao huku huduma za matibabu zikiendelea kutatizwa na mgomo wa madaktari ulioendelea kwa siku ya 19 hii leo. Mgomo wa maafisa hawa ukianza baada ya ilani ya siku 7 kukamilika. Mgomo huu sasa umeathiri huduma muhimu za matibabu ambazo sasa zimewalazimu wagonjwa kutafuta huduma kwenye hospitali za kibinafsi. Brenda Wanga anatufungulia Nipashe jioni siku hii ya leo.
Manabii matirĩ kuo.
Kimya kimeshamiri kwa wanaofika kutafuta huduma za afya katika hospitali ya Igegania, eneo bunge la Gatundu Kaskazini. Ni kimya hiki anachokutana nacho Jacinta Wanjiku anapofika hapa kutafuta matibabu. Amekuwa akifika hapa kwa kliniki zake za kujifungua kwa njia ya upasuaji, ila sasa hajui hatima yake.
Sina uwezo saa hii, hata nashindwa nitafanya nini. Sasa saa hii nasema hii serikali yetu ikuwe imegomoka nini tu nini nisishinde shida.
Jacinta hayuko peke yake kukosa huduma za daktari au angalau afisa kliniki. Maafisa wa kliniki wakiwa wapunde zaidi kugoma.
Na niko na ilisali moja na bado sipati daktari. Ile mtu imelete hapa ni soso na amelala kwa kiti. Tunangojea tuone kama tutapata mtu, ile mtu atatusaidia.
Wodi ya wazee, wamama na watoto zote zimefungwa kwa sababu wale wagonjwa wataangaliwa na kina nani? Kwa hivyo kwa sasa hii hospitali hakuna mtu ambaye anachukuliwa wa kulazwa.
Henry Asiago alisafiri kutoka Kisii hadi Kericho. Alitarajiwa kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya Kapkatet. Hata hivyo, mgomo wa madaktari na maafisa kliniki unaoendelea umesitisha mipango yake na kumwacha kwenye njia panda.
Ajabu ni kwamba vile nimefika hospitali sioni daktari, naona tu watu wa ofisi hizi zingine na madaktari hawako.
Mgomo huu unaathiri hospitali za umma umewaacha wengi wakihangaika bila huduma za matibabu, wengi wao wakisema hawana uwezo wa kutibiwa katika hospitali za kibinafsi na sasa wanamtaka rais kusikiliza kilio chao.
Kia kilio yetu umapatie haki yao kulingana manatafuta haki yao, na ni lazima kila mtu apewe haki yake.
Mgomo wa maafisa kliniki ukianza huku madaktari wakiendelea kususia kazi kwa siku 19 Jumatatu. Madaktari hao wakishikilia kuwa hawatarejea kazini licha ya vitisho vya serikali kuu na kaunti kuwataka warejee, la sivyo waadhibiwe.
Intimidation ama victimization ambayo itafanya madaktari warudi kazini, ila ni ile kuketi chini na kuangalia na kutokea mikakati kamilifu ya kuimplement hiyo CBA.
Madaktari wakitarajiwa kufanya maandamano hapo kesho Kisumu, wakijumuisha wataalamu hawa wa afya kutoka kaunti za Kakamega na Kisumu. Maafisa kliniki nao pia wakipanga maandamano jijini Nairobi, mgomo huu wa kitaifa ukiendelea. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.